Ni simanzi na vilio vimetanda katika familia ya Tatizo Anoli Kinchakamila, pia na kwa wananchi wote wakazi wa kijiji cha Nyachenda kwa kumpoteza mpendwa wao Joyce Edward Mzelele aliyefariki na mtoto aliyekuwa amejifungua. Chanzo cha umauti wake kimetokea katika hatua za kujifungua, ambapo madaktari wa kituo cha afya cha Kimwanya walijitahidi kuyaokoa maisha ya mama na mtoto, lakini jitihada hizo zilishindikana, ambapo madaktari hao waliamua kutoa rufaa ya kumpeleka hospitali ya halmashauri ya Nyamnyusi iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Baada ya kufika hospitalini hapo, madaktari nao pia wa hospitali hiyo ya Nyamnyusi walijitahidi kuyaokoa maisha ya mama na mtoto, lakini jitihada zote hizo zikashindikana. Wananchi wakiwa wamemaliza kuhifadhi mwili wa marehemu katika nyumba yake ya milele, nao wanafamilia na viongozi wa serikali ya kijiji waliweza kupata kuzungumza haya.
Marehemu alikuwa na ujauzito kama inavyokuwa kwa wengine. Alipata hali ya uchungu siku ya Jumamosi alfajiri na kupelekwa kituo cha afya Kimwanya. Walipokelewa tangu siku hiyo, uchungu ulikuwa unakatakata. Kufikia siku ya Jumatatu akiwa amemaliza siku mbili Kimwanya, waliona kuwa apewe rufaa kwenda hospitali ya Nyamnyusi. Siku hiyo ya Jumatatu alipelekwa na kupokelewa na waganga. Alikuwa huko hadi siku ya Jumatano. Alipewa operesheni na kukuta mtoto alishafariki. Mama naye hali ilizidi kuwa mbaya. Asubuhi muda wa saa 3 akapewa tena rufaa kwenda hospitali ya Maweni. Kufika tu hospitali mapokezi akaaga dunia. Utaratibu wa kumrudisha ulifanyika, gari iliyompeleka ikamrudisha, wakasaidia kufikisha hadi hapa nyumbani.
Kwa niaba ya mkuu wa familia ninashukuru sana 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 kwa kazi mlionisaidia, ambayo ni kazi ngumu, kuanzia majirani na wote mliopo hapa, wakina mama pamoja na vijana, nguvu kazi, wote ambao mmenisaidia tunashukuru.
Juu ya jamii ni moja ya kuwashukuru juu ya tatizo lililotokea, ni msiba mkubwa sana. Ni kuomba tu Mungu, Mwenyezi Mungu awasaidie kwa kazi walioifanya kutusaidia. Sisi kama familia hatuwezi, lakini pia jamii nayo watusaidia. Tuweza kusema kwamba nawashukuru sana.
Niwashukuru majirani kwa kujitabisha tangia mwanzo mpaka masaa haya. Pia niwashukuru wote tulioshirikiana.
Lakini pia niwape pole wafiwa wote. Lakini pia waliotusaidia ninawashukuru wote, walioguswa, walioshiriki michango yao, waliotusaidia katika hili. Lakini niombe tuendelee kuwa nao mpaka mwisho wa matanga, na niwashukuru kwa moyo huu, sababu waliohudhuria wanatosheleza kwa kweli. Basi nisiwe na mengi.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.